Wengine ni mafrimason.
Wasanii yani unaweza kusema jua hakuna msanii ambaye kwanza ukisoma sana kwenye vitabu muziki ni shetani. Unaelewa?
Muziki?
Muziki ni shetani. Huwezi yani kama hutaki ushetani basi usiimbe nyimbo zetu za Bongo Flava hizi, unajua hizi za kidunia hizi. Yaani uimbe gospel au uimbe za Kiislamu, sawa? Kwa hiyo kwa muziki huu bwana tuseme ni mambo ya kishirikina yote. Ya, kwa hiyo wasanii wengi wapo kwenye imani hiyo sana sana wenye majina yaani maarufu maarufu wale. Si unajua ile akifanya jambo lake kidogo tu nchi ishatikisika, dunia imetikisika. Hao ndio wapo ndani ya hiyo kitu.
Okay. Ongea na mama. Nakupa dakika moja labda useme neno na mama, yawezekana hii video ikamfikia.
Huyu mama bwana atakaponiona na kunywa sumu nimekufa, asikie nimekufa kesho au kesho kutwa, basi nadhani ndo atajisikia vizuri, kwa sababu sina muda wa kumpigia simu, sina muda mpaka nimeshuka toka nimefika hapa sijampigia simu yote, na nilikuwa nishanunua simu zangu, sema wamenishikilia sana toka juzi, ujue wamenishikilia sana, sijatembea hata sikukuu sijaisherehekea. Hapa tu akanipigia bodyguard, ameniambia sababu alitoka Mwanza na waandishi habari baadhi alioenda nao kupeleka ile gari, basi kanipigia hapa, nimekuja nao taratibu na hii gari alikuwa anaendesha huyo, fika nao hapa, basi ndio hivyo, sijatoka kabisa. Manake ingekuwa peke yangu ningekuwa nishakunywa hata sumu kabisa, sikutaka maneno kwa yameniheti, yameniumiza sana bro.
Pole sana.
Haina shida.
Asante sana.
Nashukuru sana mimi.